Sasa kwa nini Kristo ana tamaa? Biblia inasemaje kitabu cha Waebrania 10:38? Inasema hivi. Inasema mwenye haki, mwenye haki, mwenye haki. Who is mwenye haki? Is the person who believe in Jesus. Nikisema ku believe in Jesus, unapaswa u believe in the blood of Jesus. Believe in the word of Jesus. Whatever Yesu alichokisema na alijua kukiaccomplish ni kweli. You must believe it. You must believe in the name of Jesus is above all names. You must believe Jesus is the Son of God. You must believe whatever Yesu alichokisema kuhusu wewe is true. Wewe ni mwenye haki. Amekombolewa, amekuwa justified, amefutiwa, amehesabiwa haki kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo. Sasa mwenye haki, asa mwenye haki wangu, my righteousness one shall live what? By his own faith. Anasema roho yangu haina akisita sita, roho yangu haina furaha naye. Sasa wangapi wana push maisha yao? You push maisha yao. Kuna vitu viwili kwenye maisha yako. Chagua leo. Push yourself kwenda mbele, right? Au push maisha yako. Choose two these things. Chagua kimoja. Huwezi kufanya vyote. Wangapi wamenielewa? Push yourself kila siku ukiamka asubuhi uwe na imani ambayo haitikisiki. Push yourself kila siku kuwa hai. Push yourself kila siku kuwa healthy ndani ya Kristo. Push yourself kila siku ku make sure uhusiano wako na Mungu hauingiliwi na virus. Au chamua kupush maisha yako. Alafu tuone kama utayapata. Sasa unatuelekea wapi? Hivi wangapi mnanisikia? Naamini hata huko nyumbani watu wananisikia. Hata ambao wakisikia rekodi wataendelea kunisikia. But listen, I am very sad to tell you, Wakristo wengi hawaishi maisha ya imani. Hawaamini kwa Yesu. Nisikilize, kuamini maana yake ni kutokuona nje ya Yesu. How do you know wewe huoni nje ya Yesu? Angalia, ikitokea shida kidogo kwenye maisha yako, wewe macho yako yanaona wapi? A very little problem, your focus inahama. Ni mama, baba, Yesu wangu. Maana wakisema Yesu wangu haimaanishi maana ni mshangao. Ni watu wangapi ambao wakipitia jambo ndio focus yao kwa Yesu inakuwa strong? Very few people in this world ambao when they are go through some things, imani yao ndio inakuwa strong kwa Yesu. Angalia, ukitaka kujua auishi kwa imani, mtu akuahidi kitu afu asikifanye, patokee jambo ambalo limeshake kidogo, limevuruga utaratibu wako. Angalia jinsi moyo wako unavyohangaika kutafuta namna nyingine ambayo haipo. Angalia namna ambavyo unakosa mpaka unalia na unalia kabisa kama mtoto. Hii ni dalili kabisa kwamba imani yako kwa Yesu is no longer there. Maanake wewe kiukweli unamwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi, lakini imani yako in him. Maanake you can have imani ambayo kwamba ulizaliwa mara ya pili au ulikuwa ndani ya Kristo, kwamba unamwamini Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi, but ili kumwamini yeye na kumfanya kuwa center maisha yako ni kila kitu. Hiyo ni process nyingine ambayo akisema utaishi kwa imani, anachomaanisha hakuna maisha ya nje ya imani, na imani yako hauiweki kwenye vitu unavyotafuta kwenye dunia. Imani yako unaweka kwa Yesu. Kupitia imani yako kwa Yesu inazalisha nguvu ambayo ina uwezo wa kuproduce vitu katika hii dunia. Maana yake blessings ziko based tu kwenye kutii, unapotii neno la Kristo. Maana yake unapotii neno la Kristo, unapoishi kuweka imani yako ndani yake na moyo wako usiumbishwe na vitu vya dunia, kwa sababu dunia ina nisikiliza watu wa Bwana, usiweke imani kwenye biashara, kwa sababu biashara yako ikiumba utafungua biashara nyingine ambayo hukupaswa hata kufungua. Put your faith in Jesus. Hata biashara ikiumba, your faith iwe kwa Yesu. Maybe kinachotokea ni kwamba Yesu anataka kujenga mahusiano mapya na wewe. Yesu akitaka kujenga mahusiano, lazima kuna vitu apoteze kwanza, so that he can be close. Wangapi wanapenda kulala? Wangapi wanapenda kulala? Hobby yao ni kulala. Yes, kuna hobby ziko hapa. Siku Yesu akikutaka anaondoa usingizi, ulali mpaka asubuhi. Maana ni ishara nakwambia nimekufanya kuwa uncomfortable so that you can be close to me. Unaambia Yesu, hold on, Netflix ipo. Are we together people? Sasa ni watu wangapi ambao wanafikiria kwamba wanaishi kwa imani? Maana watu wengi wanaishi maisha ya doubting. Unajua doubt ni kutokuwa na focus kwa Yesu 100%. Ni maana kuwa na other options and one Jesus is one of your option. Kwa sababu mwanadamu anaishi kwa option, hakuna option ambayo anaiamini 100%. Ama nirudie tena. According masuala ya saikolojia, hakuna mwanadamu ambaye ana option ambayo ataiamini 100%. Kila option ataidoubt mpaka siku imetokea. Najua nakuchanganya, right? Nasemaje options? Unajua Yesu, watu wengi sana wanakuwa humble baada ya mambo kuwa magumu. Na sio mambo magumu yanawafanya kuwa humble ndani ya Yesu. Are we together? Mambo magumu yanawafanya wa pretend kwamba they become humble ili wavuke hapo. Na unajua Mungu si Mungu wa rehema, atakusaidia na anajua hakupati kesho. Sasa nisikilize. Kama Yesu ni mojawapo ya option, sababu mtu ambaye ana doubting, mtu ambaye anaishi kwa usita, maana yake hakuna anachokiamini.
Anaamini kila kitu, lakini anachokiamini hasa ni kile ambacho anaona kina dalili. Sasa kumbuka, kuwa na Yesu Kristo, watu wengi wanafikiri kuwa na Yesu. Unajua uwezo nilionao ni Yesu. Maanake kama ndani yangu kuna nguvu inaweza ikatoka, maanake chanzo cha nguvu ni Yesu ambaye ninamwamini kwamba ameniita nimtumikie. Kwa sababu even kumtumikia Mungu pasipo kumwamini Yesu ambaye ameniita na nikaamini ndani yake kwamba Yesu is more powerful more than me, bado nakosea, bado siamini. Kwa maana sihitaji kuamini kwamba maombi yangu yana nguvu kuliko Yesu nilionaye. That's why when I came here, au nikiwa nakuja hapa, I don't believe in my prayer, I believe in my Jesus. Kwa focus haiwi maombi niliyofanya, focus inakuwa ni Yesu ambaye namtumikia. I believe in him. Ndio maana nikiwa na shaka na maombi niliyofanya, bado na imani na Yesu. You know, one of the thing ambayo tunajitahidi kwenye hii dunia ni kutafuta namna ambayo sahihi, whatever I believe in Jesus kisiondolewe na vitu vya dunia. Sasa wangapi wamepoteza hela? Eh? Sasa let's say wangapi wanapenda hela? Kesho Jumatatu. Wangapi wanapenda hela? Okay. Nyosheni kwa chini. Sema wangapi wanapenda hela? Wangapi wanapenda Yesu? Labda nirudie tena. Wangapi wanapenda hela? Wangapi wanapenda hela? Uko mkweli tuende bado umefunga leo. Wangapi wanampenda Yesu? Sasa mmegundua nini? Mmediscover nini kwenye maisha yenu? Wangapi hela ina nguvu kwao kuliko Yesu? Ya tu Yesu amemweka kama sehemu hataki kumwacha ili mambo yaende. Po. Sema hujaitambua ila upo. I know watu wengi wamemweka Yesu tu ndani yao kwamba unajua Yesu, unajua nguvu za Mungu sometimes, nguvu za giza giza, madark darkness, ama ajali ajali haya. You must be close na Mungu. Unajua maajali yanatokea tokeaga hapa na pale. Wangapi ameweza kunyoosha, si ndio hivyo? I swear to God, most of Christian wamemweka Yesu kwa sababu wanaogopa kufa, wanaogopa vitu vibaya vibaya. But if wangekuwa wana namna ya kujua nini kinatokea kesho, Yesu angempiga pembeni. But listen, do you know why tuna Wakristo ambao wanakufa kila siku na wanazidi kuharibika? Unajua kuna Wakristo mpaka ukimwangalia usoni unagundua huyu hana uzima, hana uzima. Kuna watu wanafunga, ukimwangalia anakwambia kwenye mfungo, mfungo haufanyi kupoteza uzima wa Mungu. You can, when you put your faith kwenye mfungo, and we don't put our faith kwenye fasting. Fasting haibadilishi chochote. Fasting inatubadilisha sisi kuliko Mungu. Maana Mungu habadilishwi na fasting. Fasting inasaidia wewe, kuna kusaidia wewe kufungua utu wako wa ndani zaidi ya vitu vingine vyote. Fasting haijawahi kumbadilisha Mungu. Kwa usio ka fast sana ukataka Mungu akujibu kwa haraka. Mungu hakujibu kwa haraka kwa sababu una fast. Mungu anakujibu kwa sababu una imani. Ndio maana unaweza ukafast. Fasting inapaswa kuwa process ya imani na sio sababu ya kwa nini Mungu ajibu haraka. Mungu atamani ukae na njaa ili akujibu katika kitu ambacho Mungu anatamani uelewe. Hakuna baba ambaye mtoto wake anashinda njaa ili amlipie ada. Sijui mnanielewa. Hatuna Mungu ambaye ni monster kiasi hicho tu Bwana. But tuna Mungu tu mmoja ambaye ni monster. Tukitaji tu kitu lazima tukae njaa siku 5 na tukonde. Kila kitu tunataka fasting. Sijui kazini wamekorofisha fasting. Sijui nani amekusema vibaya fasting. Sijui umesikia sikia habari gani fasting. Umeibiwa hela fasting. Nisikilize, in this world bado hujafast. Kama fasting unafikiria ndio unachokiamini, you'll fast for the whole year na bado unahitaji kufast. Ukitaka mtoto wako afaulu shule, ufasting. Ana mtihani wa mwisho, fasting. Ana moko, fasting. Siku 7 niko kwenye fasting, mtoto wangu afunge afaulu mtihani. Nisikilize, utaishia kuwa na ulcers. Fasting haijawahi kuleta matokeo kama unaodhani kama imani yako ni. Fasting inakubadilisha wewe. Inakusaidia kuwa na focus zaidi kwa Yesu zaidi. Ndio maana why ukimaliza fasting you become joyful. Ni because umempata Yesu. Na kupitia Yesu manake maombi yako yamesikiwa. But unajua the fun thing about maombi ni springs of life inazaliwa ndani kupitia mahusiano yako na Yesu and your prayer and a lot of things vinapozaliwa ndani yako, manake dunia inaanza kuwa na attraction na wewe. Manake unaanza kuvuta vitu huko nje. Manake ni kwamba wewe unaanza kuwa na favor. Mungu akiamua kukupa Mungu umwambie Mungu naomba laki, akupe laki, milioni akupe. Kwa nini Mungu asikupe kitu ambacho kina uwezo wa kuconnect na kila kitu? Why asikupe something in a connection with everything? Kwa nini Toyota wanakuwekea gari kinakuwekea mpaka foil ya sand, sio snow na nini? Ukikutana na snow unahitaji kuwapigia Toyota. Toyota mtumeni msaada wa snow. Unabonyeza a button. Kuna gari moja ina condition, ina mode 15. Sasa ikisha gari ya namna hiyo maana bei yake itakuwa gharama. Sio unajua? Maana ni gari ambayo ni impossible kukamatwa, yani kushindwa sehemu.
Impossible. Maanake uhitaji kumpigia manufacturer akamwambia gari yako kwenye matope inayumba. Anakuambia kuna sehemu nimekuwekea hapa. Lakini Mungu tu ndio Mungu ambaye kila kitu lazima tumwambie Mungu button ya nani iko wapi. Yaani Mungu ameumba watu weak kiasi kwamba, yaani imagine, yaani Mungu tunataka kusema Mungu ametuumba weak kiasi kwamba, yaani hata kutuona na matope tu kidogo umeanza kuteleza. No, Mungu hajatuumba hivyo watu wa Bwana. Kama Toyota amefikiria kuweka button ya kila kitu, kwa nini Mungu asiweke hizo button ndani yetu watu wa Bwana? Ili duniani tukifika popote tuna kila button, tuna springs of life, tuna uzima tu. Tukitaka tukisikia kiu tunaenda kwa Yesu, tunakunywa kwake. We become, tunakuwa loaded, fresh all the time. You know why you lose Jesus? You're not fresh inside you. Kuna vikapu mambo mengi, kuna hichi, kuna Halima, kuna Johnny, kuna sijui nani HR, kuna nani driver wako sikafanyaje, fanya kazi wa ndani. Yani it's a lot of things. Tukipasua moyo namna hii, kuna watu wametafuta hela mpaka wameacha kuomba hela, hawataki tena kusikia mambo ya hela. They give up. No money. That's why I have a good news. Kukwambia kwamba tumefika season ambayo watu wote ambao waliondoa imani kwa Yesu, rudisha pale. Nisikilize, usiweke imani kwenye biashara yako. Biashara yako inaweza ikakulet down. Your business can let you down, but not Jesus. You will never allow your business to let down once you have Jesus. But when you have your business, itakufanya mpaka Yesu mwenyewe umlet down. Na ina nisikilize watu wa Bwana, ukipenda maisha kuliko Yesu, maisha atakufanya uondoke kwa Yesu. Ukimpenda Yesu kuliko maisha, Yesu atakusaidia maisha yako yawe meaningful. That's the thing. Kwa nini Yesu? Kwa sababu ndani yako wewe una kila kitu cha control kila kitu. Are we together? Ndio maana alimwambia Petro, ukinifuata utakuwa fishers of men. Maanake ukiwa unawavua watu, hawa watu ndo mataifa, they have everything. Ambia Petro, utajiri unao saizi is nothing. Anaambia we will become fishers of men. Yesu alikuja kuleta kitu ambacho dunia haiwezi kuwa nacho. Unakumbuka ule mfano wa ule wa boti ule uko kwenye ni Mathayo 8 ngapi? Matthew 8 I think. Ule mfano wa boti. Kuna kitu moja nataka uone pale. Mathayo 8, I think 8 mstari wa 20 na kitu pale. Let's say 23. Mstari wa 23. Anasema hivi, akapanda chomboni, wanafunzi wake wakamfuata. Kukawa na msukosuko mkuu baharini, hata chombo kikafunikizwa na mawimbi, naye alikuwa amelala usingizi. Angalia sentence. Yesu amelala usingizi. Angalia mstari unaofuata. Wanafunzi wake akamwendea akamwambia wakisema, Bwana, tuokoe, tunaangamia. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga, enyi wa imani haba? Sasa sikiliza neno imani kwa nani? Rudi mstari ule wa 25. Wakamwambia tu, akamwambia, wakamuita, angalia sentence, walimuita Bwana tuokoe. Cha kwanza walikuwa wanafahamu kwamba Bwana anaweza kuokoa. But secondly, wakaona uoga na wakaondoa imani kwa yule ambaye anaweza akaokoa, but japokuwa wanafahamu. Ngoja nikae upande huu. Nisikilize. Kujua Yesu Mungu anaponya is not enough if you don't believe. Hiyo ndio fact. Hakuna watu duniani wanaojua kama wahubiri. Mungu atusaidie. Kipindi ambacho navaa miwani ya macho, nilikuwa sipendi. Niliwahi kwenda sehemu nikaambia watu wote wanavaa miwani wakanyage miwani zao, na mimi nimevaa miwani na wakapona macho. Nguvu ya Mungu ikasema, afu mimi nimevaa miwani. That's a very funny thing in life. Nafahamu kwamba Mungu anaweza akaponya macho yangu, yana shida, but imani ya kupona sina. Hamnielewi ninachokisema. Yaani mimi na shida na imani ya kusaidia watu wengine, but Mungu anisaidii kwa sababu na imani ya kusaidia watu wengine. Mungu ananisaidia kwa sababu na imani ya kuamini kwamba mimi nataka kupona. Wako watu wengi mko hapa mna imani fulani ya kuamini kwamba, but hamna imani kwa Yesu Kristo. Kuna watu tunawaombeaga, wanaamini kwamba wanajua kwamba Mungu anaweza akawaponya, but hawaamini kama ni yeye anaweza akaponywa. It's very wrong. That's where unampoteza Yesu kwa sababu gani? Kuamini kwamba Yesu yupo ndani yako au kujua kwamba umembeba Yesu ndani ambaye umwamini, there is nothing good will happen to you. That's why I know kama nahubiria kama jambo jipya, eh? Ni kama akili zinarudi kwamba sasa imani ni nini? Akamwambia, mbona hamkuwa na imani? Kwani mliogopa? Kama mlifahamu mimi ni Bwana niko hapa. Wangapi wana Yesu ndani? Haya, turudi tuanze hapa. Wangapi wanaogopaga? Wangapi wanaogopa pakitokea shida? Be honest. Si unaogopa? Si una Yesu ndani? Na imani inayumba. Akamwambia, mara akaondoka akakemea pepo za bahari, kukaa sawa. Mstari wa 28, 27. Akamwambia hivi, wale wanafunzi wale watu wakamaka wakisema, huyu ni mtu wa namna gani? Angalia sentence. Hata pepo Za bahari zinamtii. Mstari unaofuata. Naye alipofika ng'ambo katika mji wa Gerasa, acha nayo sana. Sasa angalia, were the same people, they were amazed. Walikuwa amazed kabisa. Wanajiuliza huyu ni nani? Mara walisema ni Bwana, utuokoe. They knew Yesu ana uwezo wa kuwasaidia. They knew, but hawana imani kama inaweza katokea. They don't believe kwamba hii jambo hili la swala la upepo wa bahari. Nisikiza watu, enough is enough. Kumbeba Yesu ambaye umeshindwa kumwamini for so long, anaweza akakusaidia ife kuanzia leo. Nisikilize, niliwaambia mimi siku moja nilivyoamini kwamba natakiwa kupona macho. Kama macho yangu moja leo lione sawa sawa. Maana moja lilikuwa linaona huku, lingine linaona huku. Maana kuna tatizo hapo. The moment nimeamini. Unajua, unafahamu siku moja Mungu aliniambia kitu cha ajabu sana. Yeah, Jesus aliniambia kitu cha ajabu sana. Akaniambia hivi, nikamwambia sasa naamini, nimefanya mambo usiku. Akaniambia nitakuponya siku, endelea kunitumikia. Maana nilivyoamini tu akaniambia nitakupona, badala ya kunitumikia. Siku moja nikawa nimesahau miwani, nilikwenda Sinza. Kufika Kawa ndo nakumbuka sina miwani. Naona vizuri kabisa. Nikasema wow, ndo nimepona hivyo. It's done. Imeishia hapo. Katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho. Sikiliza, tuna uwezo wa kuwa na Yesu ambaye hata wahubiri wa kusema najua anaweza akafanya, but afanye wewe kufanya kwako. It's imani ulionayo to know, knowing something without believing or trust in the one that you know. It's very wrong. It's very wrong. Unachofanya ni kutafuta frame za bei ghali tu zile nzuri nzuri. Lakini uwezo ukaspend hour ya kumwambia Yesu enough is enough. I cannot spend money kwenye mifaa miwani. Maana miwani gharama, sivyo? Kuna watu wanaongea kitu gani? Kuna watu waamini kuna mimi ni mmoja wao, nilikuwa naamini watu wengine mimi nikiwaombea wanapona macho. Watu wa matatizo ya macho ni mambo ambayo ni mambo ambayo ya kompyuta. Unajua kompyuta, tunaangalia sana kompyuta. Nisikilize, macho yako yamekuwa program kuangalia kila kitu. Mungu akuumba macho ambayo, maana shida ya macho unafahamu, wanakwambia inazaliwa kutoka na mambo mengi, sababu kuna vitu vingi ambavyo kwenye maisha ya mwanadamu tunaishi yanasababisha macho kuwa na shida. Mengine ni mashetani tu. But end of the day Mungu amekuumba kuwa na kitu ambacho hakiwezi kushindwa kwa sababu ya kompyuta. Ukimwambia mtu hata hiyo anaso ugonjwa tena, sema, unajua ni nani tu, ni kompyuta. Listen, moja ya kitu ambacho usifanye makosa kwa mwaka unaoendelea ni kuamini vitu ukapoteza imani kwa Yesu. Umefanya hivyo muda mrefu, right? Umepoteza vitu vingi sana. Umenotice umepoteza vitu vingi, right? Na Yesu wakati mwingine unampoteza sababu ya vitu ulivyopoteza. Hey. Ukipoteza vitu ambavyo ulikuwa unaamini kwamba vitakusaidia kuleta mahusiano yako na Mungu vizuri. Si unajua maombi yetu, Mungu ukinipa hela nitakupenda. Haujawahi kuomba hivyo? Mungu ambaye ili jambo Mungu ukinijibu hili uhusiano wangu nao utabadilika. Sikiliza, ndio maana upate. Yaani gari ibadilishe uhusiano wangu na, yaani mimi nifurahie Mungu kwa sababu ya gari. Baada ya wiki tunashasahau kama hii jambo lina exist. Mwanadamu ana akili ya kusahau. Na Mungu anafahamu. Mungu anajua. Mungu nikipata mamilioni, Mungu utakuwa na kesha kanisani. Nisikilize, anajua chanzo cha kwamba kanisani kutokupata hela. Nisikilize, what I meant ni nini? Mungu anataka mfanikiwe. But ondoeni imani yenu kwenye vitu. Put your faith in Jesus. Moyo wako uko naked kama ukiweka imani kwenye vitu. Maana hakuna anything kinachokukava. Kwa chochote kinachotokea kina destroy moyo wako completely. Na maana yake unampoteza Yesu, unapoteza kitu unatafuta. Sikiliza, ninachomaanisha ni kwamba fanya kazi, ishi maisha ya kumpendeza Kristo. Mwamini Kristo, wewe na Kristo hamwezi kufeli kwenye chochote. Amini you and Jesus. Kwa when you wake up in the morning, make sure mahusiano yako na Yesu yako vizuri. It's you and Jesus. My friend, you and Jesus, you'll never fail. But you alone, you are nobody. Make sure Yesu ni center ya maisha yako. From today, I mean it. Don't believe hata nafasi ya kazi ulionayo ina maana kwenye maisha yako kuliko Yesu. Don't believe that. What I mean ni nini? Kama Mungu anatujenga ndani ili tuwe ni watu wenye nguvu na mashujaa kwenye hii dunia. Ndio maana alimwambia Joshua, wewe ni kuwa shujaa na moyo, kuwa hodari na moyo wa ushujaa. Maana ni wewe utakaovusha watu hao, sio mimi. Akamwambia Joshua, maana anamwambia Joshua, mimi sijaumba the worst product. If you have to understand kwamba niamini mimi kwamba mimi ndo nimekuambia utawavusha watu hao. Kwa hiyo usiwaogope hizo habari tunazosikia. Amini uweza nilionao, manake kuwa hodari na ushujaa ndani yangu mimi. Maana I will never come there kuwavusha watu. You are the one. Alafu kwa habari yako sina muda wa kumchagua mtu mwingine. Nyinyi hamjamuelewa Mungu. Mungu akikutuma kwenye A na mkiwa mnaelewana, usitegemee atainua mtu mwingine. Unakumbuka kila alitumwa na Mungu, hata Moses anaomba, oh, mimi siwezi kuongea. Mungu akamwambia na feel na stress kwa ajili ya hilo. Sibadilishi mtu hapa. You na madhaifu yako, as long as ni katika watu ambao wanaweza wakanisikiliza ni wewe. Sikiliza, Mungu atafutagi watu ambao wanaomba sana, hawatume mahali. Mungu anatafuta watu ambao wanaweza wakamsikia, hata wale ambao wanasema tu Yesu nakupenda. Asante kwa sababu nimeamka asubuhi na lala.
You know unachosema? Those people wanaweza sikiza, as long as Mungu akimwambia kitu anamsikia. Huyo ni mtu wa maana kwenye ufalme wa mbinguni kuliko mtu anaomba masaa 8. Alafu kila siku Mungu anamwambia nenda right, ende iko left. Tena left and right anachanganya zote. Wakati Mungu anapa maagizo mengi, wanadharau tu, siku zipite. Anasikia kuna sauti zinamwambia nenda vitu mbalimbali. Anadharau, anasikia neno la Mungu but alitii. Siku zipite, anasema, nitapita tu hapa, nitapita tu hapa. Sikiliza, wewe utapita, unapita but unapita ukiwa unaumia. Ndio maana naambia Moses, listen, don't worry. Kuna jamaa anaweza kuongea. But wewe ndo sterling. Wewe ndo unafanya mambo yote ya maajabu unafanya wewe. Alafu kwa lugha wewe unakuwa mimi sasa. Kwa sababu bado mimi nataka ni interest yangu ni wewe. Sasa bado hamjanielewa. Anamwambiaje Musa? Wewe utakuwa Mungu, afu Haruni atakuwa nani? Nabii. Anamwambiaje? Manake mimi bado na interest na wewe. Kwa hiyo chukua nafasi yangu, afu Haruni ya wewe. Case closed. Manake bado wewe ndo nakutaka. Sasa wewe kuwa mimi. Afu Haruni au wewe. Maana mimi nakutuma kama nabii, but umesema uweze kuongea, haina shida. But wewe kuwa Mungu, afu Haruni awe nabii. Bado mission ni ile ile. Ni wewe. Unaniambia kitu gani? Mungu hazungumzi na Haruni. Yaani Haruni wala hana interest naye. Mungu anaambia tu Musa, wewe mweke Haruni hapa akusaidie saidie. But Mungu anazungumza na Moses. Akawaambiaje? Uhusiano wangu na Moses ni tofauti. Wengine nitazungumza nao kwa maono, but mimi na Musa tunaongea uso kwa uso. Anachomaanisha ni nini? Tunaelewana. Tunaelewana. Sasa kuna watu wanaambia Mungu ongea na mimi uso kwa uso. My friend, Mungu hana haja kuongea na uso kwa uso kwa sababu Mungu anaishi ndani yako. Kwa sababu wewe na Mungu mnaishi uso kwa uso. Tofauti. Unajua ninyi hamnielewi. Wewe na Mungu sasa hivi mnaishi, hamuishi uso kwa uso. Mnaishi nyumba moja, chumba kimoja. Mnakaa kwenye moyo mmoja. Mnakaa kwenye roho moja. Maana wewe na Mungu maana anasema Yesu anasema akawafufua akawaketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho ndani ya Kristo Yesu. Ndani yake. Maana sisi tuko ndani yake. Sisi hatuhitaji kumuona uso kwa uso. Tunaongea naye uso kwa uso. We are beyond that. Watu wengi hawajui maana ya wokovu, ndio wanabaki na Moses, wanamng'ang'ania Moses kule. Sikiliza, wokovu wa sasa wa agano jipya ambalo ni agano la Yesu Kristo ni wokovu ambao haujawahi kutokea na uhusiano ambao haujawahi kutokea. Mungu ame make sure uhusiano huu na mwanadamu, hata Moses hakuwa kwa nao. Tatizo ni sisi, unajua hatufahamu thamani ya wokovu tulio nao. Ndio maana tunatafuta Moses, tunaambia Mungu ongea nami kama na Moses, ongea nami uso kwa uso. Mungu anaishi na wewe uso kwa uso. Mungu analala na wewe, anaamka na wewe, anatembea pamoja na wewe. Anasema nitakuwa ndani yao, nitakuwa pamoja nao, nitakuwa juu yao. Come on somebody. What are we looking forward wa Kristo? We are covered. But hatufahamu thamani ya wokovu. Tumebaki, oh, unajua Mungu ni touch me, touch me, touch me. Kuna nyimbo ile moja mlikuwa mnaimba hapa. Ilikuwa inaimbaje ile? Ile achana na hii haleluya. Kuna nyimbo mlikuwa mnaimba. Kanaimbaje Naomi? Nani kamuinua sasa? Very confused. Umeinuliwa. Uumbaji upi? Kwa ninyi mnamwambia Mungu, sikiliza. Mnamwambia Mungu ameinuliwa, basi sio na ninyi. Kwa hiyo ni sawa kumwambia mume wako unapendwa. That's the meaning, right? Umeinuliwa, uumbaji wa kusifu. Sikiliza, uumbaji upi? Hebu cultivate nyimbo ziwe ni wewe. Yaani mwimbaji anaimbisha. No, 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 of course tuko pale tutaomba. Mungu awasaidie waimbaji. Juzi nilikuwa naongea na mwimbaji mmoja kubwa sana wa masuala ya secular, anataka kuja kumwimbia Yesu. Akaniambia na album kabisa, akaniambia hii album nani role model wako? Nikamuuliza hilo swali. Akanitajia mtu, nikamwambia simfahamu. Nikamwambia mnitumie link yake nione. Tumeongea kuanzia saa 6 usiku mpaka saa 8. Tuna discuss hilo swala. Nikamwambia listen, leti hizo nyimbo zako. Nikamwambia listen, I have the Holy Ghost now. Wewe unaingia kutafuta hela. Secular imekushinda. Akaniambia ni kweli, ni kweli, ni kweli. Nisikie huku watu watafutagi hela. Nikamwambia hivi unataka kupasua nifuate mimi nikuongoze. Nikufundishe habari za Yesu. Nikamwambia kama aliyekutuma unitafute. Listen to me. You can go far. But kwa njia ulioingilia na watu wanaokupeleka. The moment unatoa nyimbo you be kutasemwa na you lose everything. I close my case. Sasa nimempa choice. Unajua I'm very honest when it comes to masuala haya. Kwa tumeongea mpaka saa 8:30. Nikamwambia tulale. Ukifikiria vizuri ukiamua nifuate. Hawezi kubembeleza mtu ambaye ameona opportunity kwenye gospel. Gospel sio opportunity. Sio opportunity. Nikamuuliza kwenye nyimbo yako na Yesu. Hizo zote ulizoimba. Akasema hamna. Nikamwambia sasa umeona? Kamweke Yesu kwanza. Watu wanafikiria mambo ya uimbaji ni kutafuta hela. Kwa sababu ushakutana na wakabaji wengine huko, wakabaji wale wanakupigia simu. Mimi kuna mwimbaji mmoja alipiga simu na mchungaji mmoja anaambiwa anaimba una shilingi ngapi? Akamwambia kwani una shilingi ngapi mchungaji? Akamwambia oh, sio. Akamwambia afu ukiwasikiliza kwenye majukwaa anasema sisi tunamwabudu tu, hatutaki hela. We wapigie simu, nyanyua simu zako mpigie mwalike. Anakwambia kwanza nahitaji tiketi ya ndege, nahitaji hoteli, nahitaji.
Kanisa linapokualika linajua unahitaji kulala, unahitaji kusafiri, unahitaji kuwaambia. Si ndio kweli? Kama Mungu atakubariki, atakubariki tu. Are we together? Why do you have to say una shilingi ngapi? Nikamwambia mchungaji, ukimwalika mtu wewe utapata mapepo. Nikamwambia shut down mpaka namba yake futa. Hafai. Kaniambia lakini wote wako hivyo. Nikamwambia na wote na wengine. Kwani una mkutano wa injili unaalika waimbaji wa nini? Kwani nyinyi maombi ya muombaji hamnaga Yesu? Eti unajua wanafuata waimbaji. Nisikilize, kama bado tunaweza tukahubiri watu wafuate waimbaji. Sijasema kwa waimbaji wengine ambao wanafanya vizuri watu wa Bwana. But ninachozungumza ni kwamba tunaita waimbaji fulani maarufu ili kumhubiri Kristo, ili watu wafuate waimbaji. Na watu walivyo akili, sasa ukianza kuhubiri wanaondoka. Mwimbaji kashamaliza. No way. We'll never do that in Jesus name. Kama tuna Yesu hajatujenga kuwa product ambazo zina produce life, life ambayo ina attract watu kumfuata Kristo. Kwa sababu kama Yesu ni njia ya kwenda kwa Baba, sisi ni njia ya kuwapeleka watu kwa Yesu. You are the way, you are the truth in life. Wewe ni watu watapita kupitia watamfuata Yesu. Are we together? Kwa sababu wewe ndio access ya tatizo, mfahamu, wewe ndio access ya ufalme wa mbinguni hapo ulipokaa. Nikizungumza hapa mnielewe. Oh, sababu ni access ya ufalme wa mbinguni. Do you feel it? Wewe ni access. Bwana mnakuja kwetu, sisi ni access na wewe ni access pia. Ndio maana Yesu akasema mkitaka hakuna atakayeona Baba ila mimi. Kuna watu hawezi kumuona Yesu bila wewe. You are very important. Ndio maana acha kuchezea maisha yako. Are we together? Acha kuweka imani kwenye pesa kuliko kumwamini Mungu. Put your faith in Jesus. And kuwa ndani ya Yesu kiasi kwamba whatever unapoenda kufanya unachokifanya, your project in your life. Unajua ninyi kuna siku mtakuja kurealize kuna baadhi ya project mnazokuja duniani hazihitaji your push. I'm telling you, zinahitaji nani umembeba huyu carry. Ndio maana angalia watu waliofanikiwa duniani, they don't push anything. Angalia most of billionaires duniani hakuna wanachokipush. Let me tell you, Kristo, kwa sababu ninyi naamini ninyi mliokaa hapa hamna akili ya kujenga na tupigie makelele ya mafanikio. All together. Maana sisi mnataka muishi kwenye tembe, mtajua wenyewe. Nyumba lazima ujenge na ununue. Utafuta unachoweza kufanya. Si lazima uishi kwenye nyumba. Hii ni necessity. Sababu tu necessity sasa sio ndo makelele. Mpaka na kutembea unabadilika. Lazima una nyumba. Mimi naamini sio watu wa namna hiyo. Ninyi ni watu ambao wataleta impact kwenye dunia. Kwa wale wanaonisikiliza, sikilizeni. I assure you guys, without nachowaambia msipokifuata. Dunia ina pressure. Dunia ina makorokoro mengi. Dunia haiangalii una push kiasi gani. Dunia inataka mtu ambaye akisimama sehemu vitu vinaenda. Maana yake uwe na power ndani ya vitu vinazaliwa kupitia wewe, havifi kuanzia leo. Ndio maana mtu anakuambia, oh, ukitaka kuanzisha biashara lazima ufunge na komba. Nisikilize, sio ufunge na komba. Hawajakuelezeka vizuri. Maana yake wanachotaka ni kwamba ndani yako lazima kuwe na power, which means lazima kuwe na springs of life water, anani maji ya uzima ambayo yanatembea usiku na mchana ndani yako. Maana yake the moment you are close to Jesus, the moment unakunywa maji unajazwa neno lake, the moment unajazwa Roho wake Mtakatifu usiku na mchana, the moment unakuwa maji ya uzima, springs of life inaanza kuflow. Inaanza kuflow. Who can stop you kwenye dunia? Who can? Maanake Mungu anataka merge we na yeye. Ndio maana katika ulimwengu mtu akikugusa amegusa Yesu. Are we together? Ndio maana akasema nawajua walio wangu. Nisikize, nataka uwe mmoja wa Yesu kwa siku ya leo. Anasema I know walio wa kwangu. Ndio maana anasema wengine wataitaita Bwana but hawataenda popote. Lisikilize. Atasema mimi siwajui. Kuita Bwana is not enough. I want to merge with Jesus. Nisikilize watu wa Bwana, kuna siku mtakuja kuelewa hauwezi kwenda mbali without uwe na Yesu kwa kitu kimoja. It's hard. Nisikilize, nimesimama kumdecorate my Jesus. Yesu ameshakuwa huko nje mambo mengi. Sasa tutamdecorate Yesu wetu. Nisikilize, bila Yesu, bila wewe kuungana na Yesu mkoa kitu kimoja, utaishia kuuza karanga kwenye status za Instagram. Tulia, na bado walokole wasitaki. Huu mwaka I wish kama kuna mtu angeelewa kwamba unatakiwa kuishi mwezi mmoja tu na Yesu, kaa very close na Yesu Kristo, utaanza kuexperience vitu tofauti kwenye maisha yako. I wish kama kuna mtu atafanya maamuzi hayo. Only one month kujenga mahusiano na Mungu ambaye hajawahi kutokea. Vitu vyote unapoteza muda kwenye maisha yako vi shut down. Mnafanya kazi, kumaliza kazi, maana yake make sure una muda na Mungu. Punguza ma social media, shut down kwa mwezi mmoja yote. Vitu ambavyo kama unafanya biashara social media, kuna watu wanafanya biashara social media sawa, lakini wengine hawafanyi, wengine ni kuangalia tu nani amefanya nini leo, kuna wangapi wamechoma kisu. Maana habari za social media ni amechomwa kisu cha tumbo, mke wake sio kamkimbiza, sio those things, unajua those things. Shut down everything for a month. Kuna watu kuna one of my daughter mmoja ali shut down Instagram. Ana mwaka wa pili hajawahi kutamani kuingia social media. Wala hana interest. Amegundua she's very happy. Kwanza alisahau kwamba anatakiwa kudownload social media tena. Nilikuwa na program kuu kwenye nafasi fulani ijayo. Unajua kuna watu wana nafasi kubwa kubwa zinazokuja kwa mbele yako. Lazima tuanze kuandaa kama kanisa la Bwana.
Wengine hatuelewi. Sisi hatuna haja ya kukimbizana kimbizana na watu. Wewe uko wapi? Tulishaachaga. Are we together? Siku hizi you must follow Jesus. Run to Jesus. Tutawakimbiza wale ambao wanakuja kwa Yesu sasa. Tutawatengeneza. Are we together? But wale ambao wameshakuwa na Yesu wanaamua tu kuja, wanampenda Yesu leo, kesho wanamwacha. Hao Yesu atawatafuta mwenyewe. Sisi tutawaombea. Nisikilize, upendo wa Mungu una kiasi, but upendo wa Mungu hauna kiasi. Bado hujanielewa bwana. Upendo wa Mungu hauna kina, hauna yani kina chake, kina uwezo kufika upana wake, urefu wake, upana wake. But listen, but kila kitu cha Mungu kina kiasi. Anything cha Mungu kina kiasi. Inamaanisha Mungu ana self control ya kila kitu. Mungu, wakati unafahamu, Mungu akikuita kuna vitu anakupa. Ukipoteza anakupa tena. But hakupi kama mwanzo alivyokupa. Sasa maybe nazungumza na watu ambao hawajakuwa sana. Ukipata wokovu ukaupoteza, ukirudi haui kama mwanzo. Are we together? Kuna vitu unaona kabisa kuna struggle. Ukiupoteza tena ukirudi ni ovyo kabisa. Yaani pale ni shida. Lazima upate tena mtu ambaye ana access na Mungu wa kukusaidia haraka. Are we together? Sasa kuna siku utakuja kurealize hiyo access pia ipo. Sasa hapo ndio utakuja, sio kama Mungu amekusamehe. Unajua Mungu hana shida na msamaha. Well, let me tell you, I have to assure you anything. Mungu anasamehe kila siku, right? Yaani ukiona umezidiwa, mtu amezidiwa anapunguza, Mungu anasamehe zile ambazo unapunguza. So unajua kuna watu wanaenda kupunguza dhambi Jumapili. Anataka ajisikie mwepesi kidogo. So unajua duniani moyo unapoumizwa na vitu vingi, you become heavy. Kwa ukipunguza punguza unasikia raha, sio hivyo? But listen, you can sleep with Jesus. Maana yake nyumba moja, na ukafahamu Yesu ni Bwana, Yesu ana nguvu, na ukajua anaweza akakusaidia, but ukawa na imani. Kinachofanya Mungu anatusaidia tusife ni rehema zake. Ndio maana kuna vitu vinatokea, hii imetokeaje? Mbona sikuomba? Mungu tukiwa naye anatusaidia vitu vingi sana, watu wa Bwana. Sasa ila tuombi. But listen, hii haimaanishi kwamba tutaenda mbali kwa style hiyo. I want you to go, nataka uende mbali. Nataka you become so powerful. Nataka sauti yako izalishe uzima. Nataka chochote unachokizaa. Biblia inasemaje? Yesu Kristo anasema Roho wa Bwana atakufunika na kitachozaliwa kitakuwa kitakatifu, mwana wa Mungu. His power will overshadow you. Anamwambia Mariamu, nisikize, nataka utembee na Mungu. Yesu anasema ukimwamini kwake, kila mwenye kiu akija kwake. Kwa maana yake Yesu anachomaanisha kiu yako iwe yeye. Kila unapokunywa nyumbani kwake, kunywa maji ni nini? Maana yake kujazwa Roho Mtakatifu, kujazwa information za Bwana. Kila siku ukinywa kwa Yesu, maana yake ndani yako wewe kutatoka chemchem za uzima. Kwa sababu huwezi kunywa kwa Yesu ukaacha kumwamini. Haiwezekani. I mean it. Hauwezi kunywa ndani yake ukaacha kumwamini. Lazima umwamini Yesu. Kwa ukimwamini Yesu, ndani yako kutazaliwa chemchem za uzima. Kutatoka. Biblia inasema hata kutatoka, maana yake zitatoka. Maana yake whatever unachokizungumza, unachokifanya in you ni uzima. Whatever the idea unazotoa ni uzima. Unafahamu kuna mtu akitoa tu idea akimwambia mtu imeshakufa. Mungu awasaidie watu wa Bwana. Kama kuna kitu kinakusumbua ndani yako na umeacha kuamini kwamba Yesu anaweza akakusaidia wewe, amini kuanzia leo Yesu anaweza akakuponya.